Mimi mwenyewe nimesaini kulipa deni ambalo lilikopwa kabla sijazaliwa. Kuna madeni tunamalizia kulipa ya awamu ya pili. Kuna madeni tunamalizia kulipa ya awamu ya tatu. Kuna madeni tunamalizia kulipa ya awamu ya nne. Kuna madeni tunaendelea kulipa ya awamu ya tano. Na kuna madeni ambayo yatakuja kuanza kulipwa ambayo tunakopa sasa hivi. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo wala usipoteze, wala usiumize kichwa kutaka kujua limekopwa lini, kwa sababu anayekopa si rais. Mnatafuta kitu kwenye kichaka ambacho sicho. You will never find it. Anayekopa si rais, inakopeshwa serikali. Mikopo yote ya nchi yetu, mikopo yote ya nchi yetu haikopeshwi kwa awamu. Kuna nchi ambazo zinakopa kwa awamu, kwamba unakopa lakini kabla hujamaliza awamu yako uwe umeshalipa. Mikopo ya aina hiyo riba zake ni kubwa sana, ambazo taifa liwezi likamudu kwa mwenendo huo. Kwa hiyo mikopo ambayo ni nafuu inakuwa ya muda mrefu. Mkopo wa miaka, uweze ukakataa mkopo wa concessional loan ambayo ni ya miaka 30, 35, ukakataa kwa sababu unaondoka, utakuwa umefanya uamuzi wa kibinafsi. Unakopa actually mikopo ile ya muda mrefu ndio inayotakiwa zaidi kuliko ile ya muda mfupi. Kwa maana hiyo, mikopo ya bwawa la Mwalimu Nyerere ilishasainiwa kwa sababu mradi unaendelea, tunaendelea kupokea fedha zake. Mikopo ya SGR ilishakopwa, tunaendelea kupokea kwa sababu mradi yake inaendelea. Hivyo hivyo miradi mikubwa kama hii ya Benki ya Dunia, hii Boost, HIT, pamoja na miradi mingine mikubwa ya aina hiyo, fedha haitoki siku moja. Waheshimiwa bunge, nyinyi ni mashahidi. Mradi wa visima 10 ulichukua muda gani? Wengine mmeanza kusikia mngali ya mjao bungeni huko. Mradi wa vijiji 10 vya maji. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo mradi ukishasainiwa, fedha zake zitaendelea kuingia. Kwa hiyo kadri fedha zinazoingia, deni linapanda upya. Si kwamba imesainiwa jana. Sasa hivi tumepata mkopo wa masharti nafuu sana ule wa Uviko. Tena mkopo usio na riba. Ulikuwa free kabisa kabisa. Hauna riba. Mama yetu ameenda ameongea na mtendaji mkuu, amepewa mkopo usio na riba. Mkopo wa aina hiyo huwezi ukauacha kwa sababu watangulizi walishakopa na deni limeshakuwa kubwa. Huwezi ukauacha. Hivyo hivyo na mikopo mingine iko ya aina hiyo. Miradi ikiwa inaendelea huwezi ukaacha kukopa kwa sababu unaogopa deni litaongezeka. Chukulieni mfano tu. Hivi upi ni uamuzi wa busara kwamba reli iishie Morogoro tu kwa sababu deni litakuwa, au iishie Manyoni pale mpaka tulipe deni lote liishe, kwa sababu tukiongeza ikaenda mpaka Kigoma, unajua deni itakuwa white elephant ukiiachia njiani. Reli si daladala hata igeuzie Singida pale.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.